Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tuweze kuangalia moja kati ya picha ambazo zimesambaa mtandaoni, lakini pia picha hizi zimekuwa ni maarufu mno, na hii ni kwa sababu ya picha hizi kuwa na utata ambao umejificha, lakini kwa wataalam na wachunguzi wazuri wa picha waliweza kubaini baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujificha katika picha hizi na picha hizi zikaweza kuwa maarufu zaidi. Moja kati ya picha ya kwanza ni ya bidada huyu hapa ambaye inaonekana alikuwa anapiga ili aweze kumtumia mpenzi wake ambaye yuko mbali. Kwenye picha hii ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema hakuna tatizo, ni kwamba binti ametulia, yuko safi kabisa katika mazingira yake. Lakini ukichunguza vizuri kwenye sehemu ambapo kuna duara jekundu ile ambalo tumeweza kuzungushia hapa, utaweza kuona katika mazingira haya ya kitanda kwenye duara hili kuna jicho hapo la mtu. Huyu alikuwa ni mchepuko ambaye ameweza kuingizwa ndani. Kwa hiyo mchepuko huyu alifichwa chini ya godoro ama tunasema chini ya kitanda asiweze kuonekana, lakini bado alikuwa anataka kufahamu zaidi ni nani ambaye alikuwa anampiga picha ama ni nani ambaye alikuwa akimpiga picha bidada huyu kwa ajili ya kuweza kumtumia mumewe ama mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano aweze kumuona anaendeleje na yuko katika mazingira. Kwa hiyo hii picha imeweza kuwa ni picha maarufu zaidi baada ya kuweza kukutwa na tukio hilo hapo. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kuwa maarufu zaidi ni picha hii ambayo siku zote wakina mama wajawazito huwa wanakwenda kucheki ujauzito. Kuna mashine ambayo huwa inapitishwa kuweza kuangalia kiumbe ambacho kipo tumboni. Sasa katika picha hii baada ya kuweza kuchunguzwa vizuri, imeweza kubainika kwamba baada ya kuonekana mtoto katika tumbo la mama huyo, imeweza kuonekana sura ya paka ambayo imezungushiwa duara hili jekundu hapa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapo kuna sura ya paka, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni sura hiyo ya paka ambayo imeweza kukutanika katika tumbo la mama. Lakini pia picha nyingine ambayo inafuata ni picha ya baba ambaye alikuwa kwenye basi. Huyu baba ukiweza kumwangalia vizuri ametulia kiukweli, lakini pia unaweza ukasema kuna mazingira fulani yako sawa, lakini kimsingi hayako sawa kwa upande wake, kwa sababu baba huyu inaonekana pengine ndo siri yake ama ni kitu ambacho huwa anakifanya kuweza kutunza hela katika masikio yake. Kitu ambacho kinashangaza sana, shilingi iliwezaje kukaa katika sikio lake? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kufanya picha hii iweze kutrendi na kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia picha nyingine ambayo utaweza kuiona ni picha ya nyuki. Unaweza ukasema ametua kwenye maua. Na haya maua hayana tatizo ama ni maua ambayo yako vizuri kabisa, pengine nyuki anapata msosi. Lakini ukiweza kuangalia kwa makini zaidi utaweza kugundua kulikuwa kuna buibui ambaye amefanania na mazingira ya maua haya. Kwa hiyo aliweza kufichwa na maua haya, lakini kimsingi alikuwa amemkamata nyuki huyo ama tayari alikuwa amekwisha hakikisha nyuki huyo amepoteza uhai. Kwa hiyo ni picha ambayo pia imeweza kupata umaarufu mkubwa, lakini pia ni picha ambayo imeweza kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu ya kuwa na utofauti huo. Lakini pia picha nyingine ambayo unaweza ukasema iko sawa, lakini baada ya kuchunguzwa ikakutana na utata na ikaweza kusambaa sana ni picha hii hapa ya wawili hawa ambao inaonekana ni watu ambao wanafahamiana, wameweza kupiga picha kwa pamoja katika sehemu ya uwanja wa volleyball. Na kwenye picha hii ukiweza kuangalia unaweza ukasema wako sawa hawa walivyosimama, lakini ukija kuangalia kwenye picha hii ya pili ambayo tumeweka duara utaweza kugundua kwamba kuna mtoto alikuwa amefichwa hapo, na mtoto huyu aliweza kuchungulia ili aweze kuona ni nani huyo ambaye anatupiga picha ama anawapiga wawili hawa picha. Picha nyingine ambayo imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii lakini pia imeweza kufanya vizuri zaidi ni picha ya bidada huyo hapa ambaye inaonekana kama vile kashika kidevu na anawaza. Kwa haraka haraka unaweza ukasema pengine ni kweli alikuwa amejishika kidevu chake kwa mikono yake, lakini huwezi amini, huu ulikuwa ni mguu. Mguu huo alikuwa amewekewa na mtoto na yeye akawa amejipiga picha ya upande wa mbele. Kama unavyoona kwenye duara hili hapa jekundu, ni kwamba tumeweza kuonyesha vizuri, uangalie vizuri, huo ni mguu, lakini yeye alivyoweka pose utafikiri kama vile ameshika kidevu chake mwenyewe na anawaza. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia ni picha ambayo kumbe ilikuwa ina utata.
Na ikafanya iweze kusambaa zaidi ni picha hii ambayo inaonekana familia kwa pamoja wameamua kupiga picha ya pamoja, lakini kuna kitu ambacho kimsingi hapa kilikuwa hakiko sawa. Pengine watoto walikuwa wanasumbua sana, ama pengine watoto walikuwa ni wakorofi, hivyo moja kwa moja wakaamua kuweza kuwafungia kwenye keji ambayo keji hii mara nyingi huwa wanahifadhiaga wanyama kama vile mbwa. Kwa hiyo watoto hawa wakawa wameweza kuwekwa ndani ya keji, na kama jinsi unavyoona kwenye duara hili jekundu tumeweza kukuonyeshea hapo ya kwamba kuna watoto walikuwa wamefichwa hapo ili wasiwasumbue pindi ambapo wanapiga picha. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya kuonekana na utata. Ni picha hii hapa ambayo utaweza kuona kuna mwanachuo ama kuna mmoja kati ya wanafunzi ambaye alikuwa anahitimu masomo yake, na wakaweza kupata picha pamoja pamoja na ndugu zake wawili ambao walikaa kwa upande wa kushoto na kulia. Lakini picha hii hapa ukiweza kutazama vizuri na kwa umakini ni picha ambayo imeweza kupigwa mbele ya skrini ya laptop, lakini kuna kitu ambacho kimeweza kuonekana, kuna kivuli ambacho kimeweza kuonekana kwa mbali ya kwamba mpiga picha huyu ambaye aliweza kupiga picha hii basi alikuwa katika mazingira ambayo alikuwa hajavaa vizuri sana kihivyo kama jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaweza kuona hapo kwenye duara jekundu kuna kitu kwa mbali unakiona, kuna kivuli fulani kwa mbali unaweza ukakiona, lakini picha hii imeweza kupostiwa katika mitandao ya kijamii, hivyo hii ikaweza kutengeneza maswali ya kwamba inakuweje huyu mtu amepiga picha katika mazingira ya namna hiyo, lakini ameweza kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini pia picha nyingine ni picha hii ya gazeti ambayo tumeweza kusogezea hapa, na picha hii ya gazeti ni kwamba ukiangalia kwa haraka unaweza ukasema haina matatizo ama ni listi ambayo iko vizuri, na ukiangalia kichwa chake kimeandikwa ya kwamba Celebrate Black History Month. Hii ni siku maalum ambayo siku zote huwa wanapenda kukumbuka historia ya watu weusi ambao walikuwa wakipambania masuala mazima ya uhuru, na watu hawa wanakuwa ni watu wa kawaida ama wanahistoria wa kawaida, lakini pia na watu maarufu kama vile wasanii ambao walikwisha wahi kupambania uhuru wakiwa huko barani Amerika ama wakiwa huko Ulaya. Kwa hiyo kwenye gazeti hapo utaweza kuona kuna listi ambayo imeandaliwa ya watu hao weusi, lakini moja kati ya sehemu kwenye listi hiyo, kwenye listi namba 4 inaonekana hapo kuna Eminem, lakini hii ilikuwa ni nyimbo ya Eminem, iliweza kuwekwa hapo, na hii ikaweza kuzua utata ya kwamba Eminem tunafahamu ni mzungu. Sasa kwenye listi hii hapa ya watu weusi ameingieje, ama watu ambao wanapatikana barani Afrika ameingieje? Lakini pia kuna picha nyingine ambayo unaweza ukaiona iko sawa hii, lakini ina utata ndani yake ukiweza kuizoom vizuri. Ina utata ndani yake. Ni picha ambayo kumepangwa magogo mengi sana, lakini ukiangalia vizuri katika duara jekundu ambalo nimekuzungushia, basi hicho hapo sio kipisi cha gogo. Huyo ni paka ambaye alikuwa ameweza kujilaza hapo ama kaweza kujipatia usingizi. Lakini pia picha nyingine ambayo imeleta utata na kuweza kuzua gumzo mtandaoni ni picha hii hapa ya mtoto ambaye inaonekana alikuwa anatangaza tangazo la moja kati ya vifaa vya watoto vya kuweza kuchezea ambavyo vinakuwa ni vya muziki, vya kuweza kujiburudisha kwa watoto wadogo, na kifaa hichi kinajulikana kama vile piano dresser. Sasa ukiweza kuangalia vizuri kwenye picha ya mtoto huyu hapa, ni kwamba yeye katuangalia sisi huku, lakini kwenye kioo inaonekana kwamba alikuwa anatazama katika kioo, lakini alikuwa amegeuza macho kidogo. Kwa hiyo kuna utofauti wa picha hapa, inaonekana watu ambao wanahusika na masuala mazima ya matangazo hawakuweza kuwa makini katika hilo, lakini pia walijisahau kidogo. Kwa hiyo wakajikuta wameweza kupiga vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapa inaweza ikaonekana mtoto ni yule yule, lakini ana sura mbili tofauti ama sura zimeweza kutofautiana. Lakini pia picha nyingine ni ya tangazo hili hapa ambalo tumeweza kulichukua katika gazeti fulani hivi. Picha hii hapa ukiweza kuangalia vizuri unaweza ukasema ni picha ambayo kimsingi haina matatizo kabisa, na walivyopiga basi wamepiga kawaida sana, inaonekana ni familia ina furaha, lakini pia mahusiano ya huyu mama pamoja na baba huyu ambaye yuko katika hii picha basi ni mambo ambayo yako vizuri. Lakini ukiweza kuangalia kwenye viduara hivi vyekundu utaweza kugundua kwamba kuna mikono imeweza kuzidi idadi ya wahusika ama idadi ya watu ambao wapo hapo katika hii picha. Utaweza kuona kuna mkono ambao umeweza Mwanadada huyu ambaye alikuwa yuko katika tangazo, lakini pia huyu kaka mkono wake uko huku chini kabisa. Ni kwamba hakuweza kuuficha kidogo ili aweze kuficha ule uhalisia kwamba tukio lilikuwepo hivi, kwamba behind the scene hakuweza kumshika kweli huyu bidada. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kuona kwamba hapa kuna utofauti katika hili tangazo. Pia hii imefanya picha hii iweze kutrend sana, lakini pia iweze kuzua gumzo mtandaoni. Lakini pia picha nyingine ambayo imezua gumzo lakini pia imeweza kusambaa na kuwa maarufu zaidi ni picha hii hapa ya gari ambayo imeweza kupigwa, gari hili likiwa ndani kabisa limeweza kutulia, limepaki. Lakini ukiangalia vizuri katika gari hili ni kwamba kuna utata mwingine. Kwa haraka haraka unaweza ukasema ni picha ambayo iko sawa, lakini ukiangalia hapa kwenye duara jekundu utaweza kuona picha hii kuna paka alikuwa ameweza kulala katika sehemu ya tairi. Kwa hiyo alikuwa amejificha hapo, amejishikiza hapo, na hii ni kuweza kupata usingizi wake mororo ama usingizi wake ambao atakuwa anaenjoy. Picha nyingine ambayo imeweza kusambaa na kumake headline katika mitandao ya kijamii ama kusambaa sana ni picha hii hapa ambayo inaonekana ya kwamba kuna mazingira tu fulani ya msitu yapo hapo yametulia, yamepigwa tu picha na kuweza kupostiwa ama kuweza kurushwa. Lakini kimsingi kwa picha hii ukiweza kuangalia kwa umakini utaweza kukuta kuna sura ya twiga hapo ameweza kujificha katika miti hii. Alikuwa anapata msosi hapo, alikuwa anakula kula vimajani katika mazingira haya. Kwa hiyo kwenye duara hii jekundu ndo tumeweza kumuonyesha vizuri twiga huyu akiwa anapata majani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimejificha, ni jambo ambalo ni mpaka uweze kuangalia kwa umakini sana sana. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kuzua gumzo lakini pia imeweza kusambaa na kuwa maarufu zaidi ni picha hii hapa ya maharusi wawili ambao walikuwa wameenda kanisani kuweza kubariki ndoa ama tunasema wameenda kufunga harusi moja kwa moja kitaalam kama jinsi watu wengine wanavyofahamu. Kwa hiyo wako sehemu ya ibada ama wako madhabahuni. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kwenye viatu vya huyu bwana ambaye amepiga magoti hapa madhabahuni, katika viatu vyake kwenye upande wa chini huku palikuwa pameandikwa neno help, ya kwamba ni mtu ambaye anahitaji msaada ama anaomba msaada. Pengine hawezi kuongea ama pengine alikuwa ameandika hiyo help katika viatu vyake, labda hii ndoa ameshinikizwa ama amelazimishwa ama kuna vitu gani. Imeweza kuzua maswali mengi, lakini pia imeweza kuzua utata mkubwa na kufanya kuweza kuwa maarufu katika mitandao ya kijamii. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kusambaa na kuwa maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii ni picha hii hapa ya familia ambayo inaonekana wamepiga picha wazazi pamoja na watoto wao wakiwa wametulia. Lakini kuna sehemu ambayo kimsingi inaonekana walijaribu kuweza kuficha lakini haikuweza kufanikiwa kuweza kuficha. Inaonekana katika sehemu ambayo tumezungushia duara jekundu kuna sura ya mtu hapo alikuwa ameweza kujificha chini ya kochi, ama tunasema tayari huyu mtu alikuwa yuko chini ya kochi. Pengine huyu mwanadada ama huyu mwanamama labda alikuwa ameshtuliwa tu ya kwamba inatakiwa tuweze kupiga picha ya familia na hii ni kuweza kuonyesha familia, lakini kimsingi kumbe kuna kitu yeye kama yeye alikuwa ameweza kukificha, kama jinsi ambavyo mnajua. Nisiweze kuongelea sana ni masuala gani hayo, lakini unaweza ukajiongeza hapo alikuwa ameficha mtu wa aina gani. Lakini pia kuna picha nyingine hii hapa imeweza kuwa maarufu na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuleta utata ama baada ya kuweza kuonyesha mazingira fulani ya kitofauti sana. Ni picha ya watu watatu ambao inaonekana tu walikuwa wanafanya shughuli zao na baada ya hapo wakaamua kupiga picha. Lakini kwa pembeni hapo ukiangalia kwenye duara jekundu hapa kulikuwa kuna kichaka ambacho kwenye kichaka hicho kwa mbali unaweza ukaona juu kule, unaweza ukaona kama kuna sura ya mtu, alafu huyu bwana alivyoweka huu mkono ni kama vile huu mkono umetokea kwenye hicho kichaka hapo nyuma. Kwa hiyo ni picha ambayo pia imeweza kusambaa sana sana na kuleta utata mkubwa ya kwamba inakuweje hapo, ama hii picha imepigweje pigweje, ama ilikuwa ina dhumuni gani. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kuzua utata na gumzo kubwa ni picha hii hapa ya wanadada watatu ambao wamepiga, inaonekana wamesimama na kuweka pozi ambalo moja kwa moja linaweza likapendezesha kwenye picha yao. Lakini picha hii hapa ukiangalia vizuri, kuna moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujificha hapa. Sehemu hii ambayo tumeweza kuzungushia duara, utaweza kuona hapo ni kama huyu mtu ambaye alikuwa kwenye t-shirt ama kwenye shati alikuwa akimng'ata Huyu mdada mwingine katika sehemu ambayo walikuwa wamekaribiana. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaona imeweza kuzua content fulani ya kitofauti sana, ama tunasema imeweza kuibua maudhui nyingine ambayo ni ya kitofauti sana, na hii ikafanya iweze kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kusambaa lakini pia imeweza kupata umaarufu mkubwa. Hii ilikuwa ni moja kati ya conference ama tunaweza tukasema kikao kidogo ambacho kilikuwa kinafanyika na kampuni ya Microsoft. Lakini pia katika kikao hichi jambo ambalo lilikuwa la kushtuza kwamba ilionekana ya kwamba kampuni hii inasupport pia vifaa vya kampuni nyingine ama wanatumia vifaa vya kampuni nyingine. Na kama Microsoft tunavyofahamu, wao wanakuwa na simu zao, lakini pia wana vitu vyao vingi sana ambavyo huwa wanazalisha vya umeme, lakini iliweza kuonekana kuna utofauti. Kama jinsi ambavyo unaona kwenye duara hili jekundu, kuna kampuni ya Apple hapo ambayo imeweza kuonekana ikihusika pia kwenye kikao hichi ama ikiweza kuhusishwa kwenye kikao hichi, lakini kwa jinsi ambavyo wametengeneza mazingira ni kama vile walikuwa wanawaficha watu ambao wako kwenye kikao hicho kwa mbele, ya kwamba wasiweze kuona ya kwamba wanatumia kifaa cha aina tofauti na kampuni yao. Lakini pia picha nyingine ambayo imeweza kuzua gumzo na kuweza kusambaa sana na kuwa maarufu duniani ni picha hii hapa ya wanachuo wakiwa ndani ya darasa wanajisomea zao. Lakini ukiweza kuangalia vizuri katika mazingira haya kwa haraka haraka ni kwamba unaweza ukasema hakuna tatizo, lakini ukiangalia vizuri kwenye picha ambayo kuna duara jekundu, moja kwa moja utaweza kuona pia kulikuwa kuna mtoto wa kondoo ameweza kuingizwa ndani ya darasa. Na yeye anapata elimu kidogo ama anasoma. Kwa hiyo ukiweza kuangalia hapo kwa umakini utaweza kuona hapo kwenye duara ambalo limezungushwa katika hii picha kuna utata hapo ambao uliweza kubainika kwamba hawa wanafunzi, kuna miongoni mwa wanafunzi ama mmoja wa wanafunzi aliweza kuingia na mwanakondoo huyo darasani. Lakini pia picha nyingine ambayo iliweza kuzua gumzo na utata ikawa maarufu zaidi ni picha hii hapa pia ambayo inaonekana wanafunzi pia wako darasani wanaendelea kusoma na wanaendelea na mazingira hayo ya kitabu. Lakini kimsingi katika picha hii hapa kuna utata ambao upo kwa sababu kuna sura ya mbwa ambaye ameweza kuonekana hapo, naye akiwa yuko makini anasoma pamoja na wanafunzi. Katika duara hii jekundu utaweza kuona kwa umakini na kwa uzuri kabisa. Lakini pia picha nyingine ni picha hii hapa ambayo inaonekana vitabu vimeweza kupangwa. Vitabu hivi ni vya kuweza kujisomea, viko na content tofauti ama tunasema vina maudhui tofauti. Lakini ukiweza kuangalia vizuri vitabu hivi kwenye duara jekundu hapo vilivyopangwa ni kwamba vimeweza kuibua ama vimeweza kutengeneza moja kati ya aina la wazo ama kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kwenye maisha yake kuweza kufata nyayo zake, kwa sababu ukiweza kusoma mtiririko wa maneno hayo katika duara hilo jekundu ni kwamba never I going Ferris to give you up, never going to let you down. Kwa hiyo ukiweza kusoma vizuri maandishi haya utaweza kugundua kwamba kuna ujumbe ambao unakuwa sio wa kukatisha tamaa, yani usikate tamaa bali uendelee kupambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yameweza kubainika katika picha hizi ambazo ziliweza kusambaa sana mitandaoni baada ya kuweza kuzua gumzo ya kwamba je, haya mazingira yalikuwa yamekusudiwa ama yalikuwa ni ya bahati mbaya? Lakini ndio hivyo, mazingira haya yalikuwa ni ya bahati mbaya, lakini katika picha yakaweza kuonekana kwamba ni kitu ambacho kiko serious, kama vile kimeweza kupangiliwa hivi ili kuweza kutengeneza mazingira ya content. Niseme asante sana. I hope umeweza kuangalia, lakini pia umeweza kuenjoy utata ambao umeuona katika picha hizi. Niweze kutakia kila la heri. Niseme subscribe kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya DMENDTV kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali, lakini pia na matukio mengi ambayo yatakuwa yanaendelea katika channel hii. Usikose kila siku kuweza kupata update hapa hapa hapa. Tutakuwa tunakusogezea vitu ambavyo vinaweza vikawa vimetrend, lakini pia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea huko duniani tutakusogezea hapa. Utapata makala tofauti na vitu vingi ambavyo vitakufanya basi siku yako iweze kwenda vizuri, lakini pia ujifunze mambo mengi na kuweza kufahamu mambo mengi zaidi.